Na hapo hapo Maulidi, unajua kama kuna mchezaji ambaye anastahili kuzungumza hicho ambacho amekizungumza ni Che Malone Fondoh. Kwa sababu kama kuna orodha ya wachezaji watatu mpaka watano bora ambao wamefanya performance nzuri katika kikosi cha Simba, naye ni miongoni mwao, kama sio katika wawili wa juu zaidi. Kwa hiyo
Amejitoa sana huyu kijana.
ni mchezaji ambaye ameutumikia vizuri tu mkataba wake mpaka sasa hivi uwanjani.
Yaani huyu Che Malone kusema kweli, sisi wana Simba, yani wana Simba hatuna cha kumlipa kusema kweli.
Kwa hiyo yani
Kajitoa kwa nguvu zake zote.
pengine ingetoka kwa mchezaji mwingine ambaye hakuperform, ungeweza kusema bwana sikiliza, na wewe pengine ulikuwa sehemu ya tatizo, lakini ni ngumu kumnyoshia kidole mtu kama Che Malone kwa sababu kwa nafasi yake, kwa namna ambavyo nimemwona msimu huu, hakuna ambacho mashabiki wa Simba wanaweza kumdai.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake anaona mimi nimefanya nilichoweza kufanya. Kwa hiyo hili ni dongo ambalo linakwenda kwa viongozi, lakini pia kuna namna hata wachezaji wengine pia inabidi wajitathmini kwa nafasi yao, kwa sababu sio kila mchezaji angeweza kuwa kwenye nafasi ya kuzungumza kama Che Malone ambavyo amefanya, kwa sababu kuna wachezaji ambao performance zao zilikuwa chini, pengine wangetoka na kuzungumza hivi. Na hii sio mara ya kwanza Che Malone kuzungumza. Nafikiri mchezo dhidi ya ASEC, kabla ya ule mchezo aliweka wazi kabisa kwamba fitness ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo ule haikuwa nzuri, kuna namna ambavyo walikuwa wako
Bwana wewe.
Ni
chini.
Kumbe alishasema huko nyuma.
kweli alisema
Hii ni mara ya pili anazungumza, na huoni kama kuna shida kwenye yeye kuzungumza.
Na professional huwa ang'ati maneno bwana. Wewe ukimwona mtu anang'ata ng'ata maneno, ujue hapo
ananyoosha.
Ana kasoro.
kuna ana kasoro.
Kasoro.
Lakini professional yoyote, wewe unaniona mimi kama hili ni andazi nakwambia hili andazi sio kitumbua. Kama hii nyeusi nakwambia hii nyeusi, usitaki kuniletea nyeupe.
Na wala uogopi.
Na siogopi. Na natembea.
Unajua
Umeelewa? Ilifika wakati lazima tuambiane ukweli, na tukiambiana ukweli ndio tutatafuta mwarobaini.
Kitenge.
Sports Arena.